Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, nitashukuru zaidi. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kuandaa na kupika halua ukiwa nyumbani. Mahitaji ni zafarani, vile vile unahitajika rose water, vijiko 2 vikubwa vya chakula. Nitaweka ndani ya kibakuli ambacho nimeweka hiyo zafarani, kisha nitachanganya kidogo na kuiweka pembeni. Pia utahitajika unga wa tapioca starch. Huo ni unga wa muhogo mweupe na laini. Nitapima vikombe 2. Vikombe ambavyo nimetumia ni measuring cups, na nitaweka maji kikombe kimoja, kisha nitachanganya mpaka uchanganyike vizuri. Huu unga una kawaida ya kushika chini, unakuwa unakaza, kwa unakubidi utumie nguvu kidogo katika kuchanganya, na ukishakuwa tayari utaweka pembeni. Katika karai ama sufuria utakayotumia, nitaweka vikombe 4 vya sukari ya brown. Vile vile nitafuatia kuweka maji vikombe 3. Kisha nitaipika sukari yangu kwa moto wa kawaida mpaka iyeyuke. Na kama mnavyojua sukari ya brown inakuwa ni ngumu kidogo kwenye kuyeyuka, itachukua muda mpaka iwe imeyeyuka yote kwa pamoja. Na baada ya hapo nitachukua zafarani yangu nitaweka ndani ya karai ambalo lina sukari na maji, halafu nitachanganya kiasi kama hivyo mnavyoona sukari yangu inaanza kuyeyuka. Nitachanganya vizuri na hakikisha pia wewe unachanganya kiukamilifu. Baada ya hapo nitaweka rangi nyekundu nusu kijiko na nitaweka rangi ya orange nusu kijiko kidogo cha chai. Nitaweka unga wa kungumanga vijiko 2 vikubwa vya chakula. Pia nitaweka iliki ya unga kijiko kimoja na nusu. Nitachanganya vizuri na kuiacha ichemke kabla sijafuatia kuweka ule unga wa tapioca starch. Unga wangu uko hivyo, nitauchanganya. Baada ya kuwa sukari yangu imeanza kuchemka, nitaweka ndani, alafu nitachanganya sasa. Na hapo inakubidi upunguze moto ili isipelekee kuungua. Haitakiwi halwa yako iungue wakati bado haijaanza kukaza. Itakuwa kama hivyo, nitakoroga kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo nitaongeza moto kiasi na halwa yangu itakuwa na muonekano kama huu. Kwa inabidi nitumie nguvu kidogo kwenye kuchanganya kwa sababu inaanza kukaza. Nitachanganya kama hivyo haraka haraka. Baada ya halwa yangu kufikia hapo mnavyoiona, iko kama hivyo. Ilivyo ni kama ugali wa muhogo, na hata kupika kwake ni lakini ni tofauti.
Tofauti na ugali wa muhogo, lakini yani iko kama hivyo, inakuwa inanata sana. Kwa hiyo nitapika kwa moto wa wastani. Hapo pia utahitajika mafuta. Nimetumia samli pamoja na mafuta ya kawaida. Nitaweka vijiko 3 kwanza, halafu nitaendelea kuchanganya taratibu. Halua mwenzake ni mafuta, lakini pia mkumbuke kwamba mafuta mengi si mazuri kwa afya. Kwa hiyo utaweka mafuta tu ya wastani, yasiwe mengi wala yasiwe kidogo, yani wastani tu, ili mradi kwamba halwa yako haishiki, yani hainati, inakuwa inatakiwa ni halwa isinate. Nitachanganya, halafu nitaweka tena mafuta. Mafuta weka kiasi kiasi, usiweke mafuta yote kwa pamoja. Hivyo unaweza pia ukaweka ufuta, lakini mimi leo nimeweza kutumia lozi ama almond pamoja na karanga. Kama hauna vyote, basi halwa yako itakuwa tu ni plain na haina garnish yoyote ndani wala juu. Hapo nitaweka almond ambazo nimezitoa maganda yake ya juu, kisha nikazipasua katikati, nikaziweka ndani ya karai langu, halafu nitachanganya kama hivyo. Mimi sipendi mafuta mengi kwa halwa yangu iko kama hivyo. Na baada ya kuweka almond nitaweka karanga kama hivyo zinavyoonekana, na nitaendelea kuchanganya vizuri changanyike. Mnaona halwa yangu mimi haijaungua chini wala haijashika na inazunguka vizuri kwenye karai. Nitaongeza moto halafu nitaipika tena. Wakati unapika hiyo halua, utachukua bakuli pembeni, utaweka mafuta na kuilipakaza vizuri kwa ajili ya kuja kuwekea halwa yako ndani ya bakuli ipate kupoa kabla sijaihamishia kwenye chombo kingine. Nitatoa halwa yangu nitaimimina kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Nitaiacha kwanza ipoe. Na nikishafanya hivyo nitachukua tena sahani nyingine, nitapakaza mafuta kama hivyo ambavyo nimefanya mwanzo, halafu nitaimimina halwa yangu katika sahani kwa ajili ya kuipamba. Na katika kupamba nitatumia lozi ama almond pamoja na korosho. Narudia tena, kama itakuwa hauna korosho ama hauna almond ama hauna karanga, unaweza ukatumia ufuta. Kama hauna ufuta basi inakuwa haina tatizo, unaweza tu ukaacha hivyo hivyo pia ni sawa, ili mradi tu kwamba halwa yako iwe imeiva. Kwa hapo nitaweka garnish juu, na mpaka kufikia hapo nimemaliza kupika halwa yangu. Ni tamu sana. Unaweza ukala halua kwa kahawa ama kwa chai ambayo haina sukari. Na halua inaliwa muda wowote ule mtu ambaye anapokuwa anajisikia kula. Nitakata kidogo niwaonyeshe kama hivyo mnavyoona, halua yangu iko tayari. Nashukuru sana kwa kuangalia video zangu. Mpaka muda mwingine, niwatakie weekend njema na mapumziko mema. Bye.